Bwana Firigogo?
Ah, Bwana Matiku.
Vipi?
Safi, karibu.
Ah, aisee. Kutoka huko nimechoka.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Safi.
Kwa sasa hivi umekuwa mpweke sana, shida nini?
Nadhani unajua. Toka wazazi wangu wamefariki, nawaza sana ndugu yangu.
Ah, sasa masuala ya kuwaza achana nayo. Sasa hivi unatakiwa tuendelee mambo. Yaendelee.
Haina
Achana kuwaza. Alafu unajua nini?
Ndio.
Sasa hivi unachotakiwa tafuta mwenza. Oa sasa hivi.
Ndugu yangu, kwa maisha yangu haya nioe.
Oa sasa hivi. Sasa hivi maisha yatakiwa sasa hivi wewe, sababu unaona una mzunguko sana wa maisha yako. Oa sasa hivi.
Hilo swala kaka kalifikiria.
Kalifikiria?
Kalifikiria kwa sababu wazazi wangu hawana muda mrefu wamefariki. Alafu leo unaniambia nioe. Hivi unafikiria ni mwanamke gani atanikubali hapa kijijini? Ingali wewe mwenyewe unajua maisha yangu mimi. Nyumbani hapa, maskini, mpweke, yatima, naishi vipi mimi? Na huyu mwanamke nitamlisha nini kaka?
Ah, unachokula wewe mwanamke atakula. Kwa mimi cha kushauri cha kwanza ili ukae na maisha yako vizuri, unatakiwa uoe. Unaelewa?
Ah, wazo lako ni zuri. Sio wazo baya. Umekuja na wazo zuri. Lakini
mimi ujue nilikuwa napita tu.
Ah, unatoka shamba?
Natoka shambani hapa. Sema nipite kidogo.
Nilikuwa natengeneza nanili hapa, mpini wa mkuki. Unaona, tunajua nilikuwa nataka niende porini.
Oa ndugu yangu, oa.
Nguruwe.
Sasa hivi. Oa.
Hapa kijijini mwanangu, hapa kijijini ndugu yangu.
Acha kukaa hivi ndugu yangu, nakuomba uoe. Haya, baadaye basi.
Haya bwana Matiku bwana.
Ah.
Salimia shemeji.
Sawa.
Sasa wewe ananiambia nini? Na maisha yangu nilionayo sasa hivi. Hapa kijijini namuoa mtoto wa nani? Japo ni wazo zuri, siwezi kukataa kwamba ni wazo baya, lakini sasa unajiuliza kwamba nitamuoa mtoto wa nani hapa kijijini? Na ukiangalia maisha yangu haya, misumari na ndio kama hivi. Sawa. Nakuona unatoka mbali. Unatoka wapi?
Natoka shamba.
Unaitwa nani vipi?
Naitwa Ana.
Ana. Unaishi katika hiki kijiji?
Naishi kijiji cha pili hapo.
Sasa mimi naishi pale ng'ambo. Unaona? Kwa mzee Matila pale. Ndio naishi. Ukivuka kale kamto pale ndio naishi. Sasa nimekuona unatokea mbali, nikawa nimevutiwa na wewe. Nahitaji mwenza. Mpaka sasa hivi unavyoniona, nahitaji mwenza.
Unahitaji mwenza?
Ndio. Nahitaji mwanamke wa kuishi naye.
Mbona sikuelewi?
Ni hivi. Nimekwambia naishi kwa mzee Matila.
Mzee Matila kijiji gani?
Kijiji cha pili ng'ambo pale ukivuka ule mto. Naishi mwenyewe. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye atanifaa katika maisha yangu, ambaye nitaweza kuishi naye kama mwanamke. Na nimekuona wewe, naona kama unaweza kunifaa.
Kwani kaka, mbona huwa tunakutana mara nyingi, huwa tunapishana pishana?
Sawa.
Kama vile sio mgeni kwenye macho yangu.
Ndio, mimi sio mgeni kwa sababu napitaga sana hapa, naenda mtoni kuchota maji. Umeona? Na nilivyokuona nimevutiwa na wewe, wewe ulivyo.
Kwa hiyo unamaanisha umeniona muda mrefu?
Nimekuwa natokea kule kwenye kanjia. Sasa ukweli ni kwamba mimi nahitaji mwanamke wa kuishi naye na nimekuona kwamba wewe ndio unaweza kunifaa.
Kwa sasa mimi siko tayari. Alafu kingine, hata umri wangu wenyewe hauruhusu kuingia kwenye ndoa sasa hivi. Alafu pia hata wazazi wangu pia sidhani kama watakubali. Unamfahamu Mzee Mtelele wewe? Unamfahamu babangu?
Mzee Mtelele simfahamu. Na Ana, nikwambie kitu, uelewa. Yaani mwanzo wa kujuana na wewe, nahisi nikiendelea kuwa na wewe katika maisha yangu tutafahamu mengi kuhusiana na wewe na Mzee Mtelele tutamfahamu pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unikubalie kama hutojali.
Hapana, mimi kwa sasa hivi siko tayari. Sasa hivi siko tayari kwa kweli.
Ana, naomba basi unionee hata huruma.
Hapana kaka, nawahi nyumbani.
Ana.
Nimekwambia siko tayari.
Ana.